Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu siku yako ya Jumanne imekuendea sawa, nami na karibu nikupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo, lakini mwanzo ni yaliyomo.
Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu yabaini kuwa Wakenya 50 wamefariki, 413 wakijeruhiwa tangu maandamano kuanza. Mtu mmoja amefariki kwa kupigwa risasi eneo la Kitengela wakati maandamano yakirejea kaunti mbalimbali nchini.
Vijana hapa wengi wamesoma, si ndio? Lakini hawana ajira. Vijana wameingilia uhalifu kwa sababu hawana pesa mkononi.
Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware kuzuiliwa kwa siku 30 akisubiri kukamilika uchunguzi wa kesi yake.
Would expect that whatever evidence that was paraded, it will be produced to court. We expect that whatever the prosecutor or otherwise that shall be producing to court, we wouldn't want them to seek more days for evidence.
Na katika makala yetu ya afya leo hii tunaangazia jinsi shirika la Red Cross linatoa ushauri nasaha kuhusu afya ya kiakili kwa njia ya simu.
Mental health is any condition that affects somebody's moods, behaviors and thoughts. Now you find that some of these conditions can be in form of depression, anxiety, and you find that when it affects your moods, it affects your thoughts and your behavior.
Mimi nafahamika kama Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi akimakinika kutafsiri habari hizi kutumia lugha ya alama. Nasema karibu. Niruhusu nianze na haya. Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNHCR imebaini kuwa Wakenya 50 wamepoteza maisha yao na wengine 413 wakijeruhiwa kutokana na maandamano yanayoendelea nchini. Mwenyekiti wa tume hiyo Roseline Odede akiwataka wote waliohusishwa na mauaji, utekaji nyara na kuwajeruhi waandamanaji kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Waandamanaji pia wametakiwa kuzingatia taratibu za katiba wanapoandamana.
Vifo vinavyotokana na maandamano vinapoongezeka, Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini KNHCR imedokeza kuwa Wakenya 50 wamefariki tangu maandamano haya kuanza wiki 4 zilizopita. Wameongeza kuwa Wakenya 413 wamejeruhiwa, 682 wakiwa wamekamatwa, huku wengine 59 wakitekwa nyara wasijulikane waliko. Tume hii ikibaini kuwa wameelekea mahakamani ili kufahamu kiini cha Wakenya waliotekwa nyara. Mwenyekiti wa tume hii Roseline Odede amemtaka Rais William Ruto kuzingatia ahadi yake ya kutii sheria za Kenya na kuhakikisha hakuna ukiukaji wa haki za waandamanaji. Idara ya polisi na ile IPOA imeraiwa kuharakisha uchunguzi na kuwafikisha mahakamani wale wote ambao wamehusishwa na dhuluma dhidi ya Wakenya. Waandamanaji kwa upande wao wameulizwa kufuata taratibu za katiba za kuandamana pasi na kuwa na silaha yoyote na kwa amani. Mapema asubuhi, kaimu naibu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja alidokeza kuwa walipata taarifa kuwa wahuni walikuwa wamepanga kushirikiana na waandamanaji na kuharibu amani yao.
Mtazamaji, taarifa hii imeweza kutoka hewani na nipa ruhusa nzuri ya kuweza kukushirikisha katika makala haya ya Undugu Matukio. Je, maoni yako ni yapi kuhusu maandamano yanayoendelea? Unaunga mkono au la? Je, maoni yako ni yapi kuhusu maandamano yanayoendelea?
Unaunga mkono au la? Unalonga nami 0782705705. Na salia na hayo ya maandamano, ambapo wakfu wa Ford Foundation umesema kuwa kamwe hawahusiki na kufadhili maandamano ambayo yanaendelea nchini kushinikiza serikali kuwajibika, hasa kutokana na utawala kuwakandamiza Wakenya. Usemi huu umejia baada ya Rais William Ruto kudai kuwa wakfu wa Ford Foundation ndio mfadhili mkuu wa maandamano yanayoshuhudiwa kote nchini kupinga utawala wake. Frederick Wambua na taarifa ile.
Baada ya maandamano ya kihistoria kushuhudiwa nchini Kenya majuma manne yaliyopita, Rais William Ruto alisema uchunguzi aliopewa ulibainisha kuwa shirika la Ford Foundation ni miongoni mwa mfadhili mkuu wa maandamano hayo ya vijana wa kizazi cha Gen Z.
And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Ila sasa shirika hilo limevunja kimya chake na kuweka wazi kuwa halihusiki kwa vyovyote vile na kufadhili maandamano yanayoendelea nchini Kenya. Shirika hilo likisema kuwa ingawa linaheshimu haki ya Wakenya kuandamana kwa amani, haliungi mkono matamshi ya chuki yanayochangia vurugu kokote. Aidha, limeweka wazi kuwa lilifadhili kongamano la kuangazia athari za mabadiliko ya tabia nchini Kenya na litaendelea kufanya hivyo kuiboresha taifa la Kenya. Matamshi ya Rais Ruto yalitokea wakati ambao vijana hawa wameendelea kushinikiza serikali kuwajibika ipasavyo.
Na serikali timize na Kenya iendelee. Mambo ya kuongea sisi hatutaki. Mambo ya kuongea saa hii hatutaki. Hakuna kitu imebaki hapa. Sisi tunasema serikali ya Ruto imetuchosa kama Wakenya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Asante Wambua. Katika baadhi ya miji mikuu hapa nchini, waandamanaji walijitokeza kuendelea kushinikiza serikali kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Katika maeneo tofauti, vuta ni kuvute zilishuhudiwa kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, huku maafisa hawa wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Baadhi ya vijana walioandamana wakiwa wamebeba bendera walionekana kukamatwa na maafisa wa polisi. Mwanahabari wetu Isaac Musyoka anaarifu.
Kwa mara nyingine, Wakenya walijitokeza kwa wingi katika miji mikuu nchini ikiwemo jiji la Nairobi, mji wa Machakos, Nakuru, Mombasa, Kisumu miongoni mwa miji mingine kuendeleza maandamano. Kwa sasa wakishinikiza serikali kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Katika maeneo tofauti, vuta ni kuvute zikishuhudiwa kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, huku maafisa wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Katika baadhi ya hospitali, watu kadhaa wakiripotiwa kupelekwa kutibiwa kutokana na majeraha ya risasi. Jijini Nairobi, wahudumu wa afya walionekana kuwasaidia majeruhi wa maandamano kwa kuwapa huduma za kwanza. Katika mji wa Mombasa, spika wa bunge la kaunti hili alijitokeza katika maandamano hayo, ambapo wananchi walimkemea na kudai kamwe hawataki mwanasiasa yeyote katika maandamano haya. Hali hii iliathiri masomo katika shule moja mjini Kakamega baada ya wanafunzi kuathirika na vitoa machozi vilivyorushwa na wanapolisi kwa waandamanaji.
Tumechoka venye wanatutreat. Tumekuja hapa County Assembly tunataka youth policy ndio tutoke hapa. Na kwa hivyo tunalala hapa.
Na sisi kama vijana tumeghadhabishwa sana. Vijana hapa wengi wamesoma, si ndio? Lakini hawana ajira. Vijana wameingilia uhalifu kwa sababu hawana pesa mkononi.
Sisi tulikupea kura na ulikuwa mtu muungwana sana ukifanya kampeni. Kwanza ulikuja ukachukua kura ya bodaboda. Unaona mimi ni bodaboda? Unaona niko na kofia? Hakuna mafuta. Kenya tuko na mafuta. Teremshe bei ya mafuta ikuje 100 vile ilikuwa kitambo.
Polisi waliendeleza harakati zao za kuwadhibiti waandamanaji, ambapo baadhi ya wanapolisi walionekana kutokea bila sare rasmi za maafisa wa polisi. Baadhi ya vijana walioandamana wakiwa wamebeba bendera za Kenya walionekana kukamatwa na maafisa hawa.
Naitwa Peter Njogu. Ya, mimi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimenunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha umesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka sasa hivi. Kununua bendera na kupuliza kipenge yangu. Na simu yangu wamenishika. Yeah.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu wameniambia mpaka sasa hivi. Wameniambia ni
Tofauti na awali, waandamanaji hao walionekana kuwakamata wahalifu walionekana wakijaribu kuharibu biashara za watu. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Asante Musyoka. Taarifa ile inanipa ruhusa nyingine ya kukukumbusha swali letu la siku hii ya leo. Je, maoni yako ni yapi kuhusu maandamano yanayoendelea? Unayeunga mkono au la? Niweze kuangazia jumbe mbili tatu zile ambazo zinaendelea kutiririka hapa. Nambari yetu ya rafa ipo chini ya kiwambo chako. Naanza na huyu. Asante sana ndugu kwa matukio bora, lakini tumechoka na mauaji na utekaji nyara wa Wakenya wasio na hatia. Aibu kwa serikali, Ruto na wenzake watii sheria. Huyu ni nani? Huyu ni Sheila, anatazama kutoka upande wa Karangatha, South Kinangopa. Asante sana Sheila. Musa Sininge kutoka upande upi anasema kwamba anaunga mkono maandamano. Ehe, huyu ni nani? Wycliffe nimekuwa na kutoka upande wa Athi River. Mimi ni Kamosh nikiwa upande wa upi, hajasema japo anasema hivi, maandamano ni wizi, siyaunge mkono. Endelea kulonga nami, unaunga mkono maandamano na maoni yako ni yepi? Sasa nigeukie mengine ambapo mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware eneo la Embakasi kaunti ya Nairobi atazuiliwa kwa siku 30 hadi uchunguzi wa kesi kukamilika. Hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Irene Yeshofi ameidhinisha ombi lililowasilishwa na maafisa wa DCI akisema kwamba mshukiwa huyo Collins Khalusha azuiliwe katika kituo chochote cha polisi. Khalusha kupitia kwa wakili wake John Maina alikuwa ameiambia mahakama kuwa aliteswa na maafisa wa polisi ili kukubali kwamba aliwaua wanawake hao na kuitaka mahakama kumwachilia ili apate huduma za matibabu. Mary Chalo na uketo wa taarifa ile.
Baada ya idara ya ujasusi DCI kumtambua mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware eneo la Mukuru kwa Njenga kama Collins Khalisia, leo hii mshukiwa huyo amefikishwa katika mahakama ya Kiambu.
Assist in speedy investigations into this.
Na japo jaji wa mahakama hiyo alirejesha kesi hiyo katika mahakama ya Makadara, wakili wa Khalisia John Maina anadai kuwa mteja wake hana hatia. Maina akisema kuwa litakuwa ni jambo la kusikitisha iwapo idara ya DCI itaitisha muda zaidi kuendeleza uchunguzi, kwani ushahidi uliotolewa na maafisa hao unatosha kufanya kesi hiyo kung'oa nanga.
We would expect that whatever evidence that was paraded, it will be produced to court. We expect that whatever the prosecutor or otherwise that shall be producing to court, we wouldn't want them to seek more days for evidence. What was paraded yesterday is enough to proceed with the trial.
Lakini haya yakijiri, Wakenya bado wanatilia shaka upelelezi ulioendeshwa na idara ya DCI, kwani maswali yanazidi kuibuka kuhusu uchunguzi huo uliofanywa chini ya masaa 72. Baadhi ya Wakenya sasa wakieleza ghadhabu yao kwenye mitandao ya kijamii, mmoja akiweka kwenye akaunti yake na kusema kuwa kisa hiki kimeifanya idara hii ya DCI kutoa taarifa ya dharura ili kumwekea ulinzi Jarius Onkundi Morwabe aliyeripoti katika kituo hiki kwa uoga wa kuvamiwa. Mkurugenzi wa idara ya ujasusi Mohamed Amin Amesema kuwa hatua madhubuti zitachukuliwa dhidi ya aliyeandika taarifa ile katika mtandao wa X.
I visited the X platform and I really found the post and I was really shocked because I have never been involved in any criminal offense, neither I have never been arrested before. So immediately what I did, I was given advice by my supervisor to visit the nearest police station so that I can write a statement.
And this actually forced him to rush to our offices, fearing for his life just in case he fell into the hands of agitated persons in the case of a mistaken identity. Jairus has since been given the necessary assistance from the side of the police.
Wakenya wengi wakishangaa ni vipi Halisia aliweza kutekeleza mauaji ya watu 42 na kutupa miili hiyo katika eneo lililo karibu na kituo cha polisi bila maafisa hao kuutambua. Vile vile, Wakenya wameshangaa ni jinsi gani miili iliyotupwa haikuwa imeoza na ile ya idara ya DCI inadai kwamba mauaji hayo yalitekelezwa kati ya mwaka wa 2022 na mwaka huu. Na huku kesi hiyo ikitarajiwa kuanza rasmi, Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu kubaini iwapo ni Collins Halisia aliyetekeleza mauaji hayo ama anatumiwa kuficha maovu ya asasi za serikali jinsi mashirika ya kijamii yanashikilia. Mirikialo, Undugu TV.
Dakika ni 16 na sekunde za kuhesabu, niruhusu niweze kuzama, lakini kabla ya hapo niweze kuangazia jumbe zako mbili tatu zile ambazo unaendelea kuulonga nami. Naanza na huyu: in Machakos County, Deputy Governor is a liar who is sleeping on the job, he must go. Francis Lau, Gen Z ya Machakos. Siseme kitu lakini asante. Joseph Musimi kutoka upande wa Machakos nasema kuwa tuko na haki ya kuandamana, tupewe nafasi sisi kama Gen Z. Wa mwisho ili niweze kuzama, vile aliahidi ameshindwa, so ajipange. Ni babake Karen kutoka upande wa Kilifi. Asante babake Karen. Sasa nazama, nitakuwa naibuka na taarifa kutoka kaunti ya Narok.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena. Serikali kupitia idara ya kuratibu na kushughulikia makazi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Narok imetenga ekari 3,000 za ardhi ili kuwatuliza wakazi waliofurushwa kutoka msitu wa Masai Mau katika eneo la Olkurto, kaunti ndogo ya Narok Kaskazini. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu na kamishna wa kaunti ya Narok Lotiatia Kipkech wameelezea lengo la serikali la kulinda ardhi ya misitu dhidi ya uharibifu wowote katika jitihada za kuhifadhi ardhi ya maeneo ya umma.
Tumekubaliana kwa mara moja ya kwamba tunataka kuleta zile map zote, tunataka kuleta zile numbers ambazo wako nazo, na pia uongozi ambayo tumepea hapa ni kwamba hatungependa kusikia tena uchochozi mpaka sisi tuamue. Kila hii familia ambao wamekuwa hapa kwa hii kambi wametoa mtu moja moja representative, na tuko na mawakili wetu.
Naomba wakazi wa Kukuto na wakazi wa Narok North muwe uangalifu kabisa, wazee, kina mama, msipate mkaingia mtego ambaye hauzu. Mambo saa hizi vile yanaendelea saa hizi inaendelea sawa sawa kabisa. Walengwa wenye walifurushwa watanufaika vile imeelezwa, na kabla hiyo zoezi ianze, ile utaratibu itachukua hiyo wiki 3 imeelezwa, kuna steps, na kama kuna tetezi labda kuna mali haijaeleweka, kuna mechanism ambayo imewekwa ku address hiyo tetesi ama complaint, ama kuna mali ambayo haijaeleweka.
Tutaweka majina, tutaweka manamba ya ploti na tuende tutoe hizo titles kulingana na vile tutakuwa tumepatiwa guidance na hiyo committee mtakuwa umetuchagulia. Na kutokea hapo maneno ya kuwa ati kuna mtu Olkuruto hana title kwa sababu iko kwa msitu, hiyo story itakuwa imeishia hapo forever and ever. Sasa hiyo pia mpaka ya Masai Mau tutaiweka beacons kulingana na vile tutakuwa, kulingana na vile tuko na guidance yetu na vile tutakuwa guided kulingana na vile hiyo 3000 acres na hizo zingine vile tutajua tutaifanya. Na kutokea hapo
Mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali katika kaunti ya Makueni yamepewa changamoto ya kujadili mbinu mwafaka ya kukabiliana na uhaba wa muda mrefu wa maji katika kaunti hiyo. Wakizungumza katika kongamano la maji kaunti hiyo, wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa makanisa wameyataka mashirika hayo kushirikiana na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa wakazi wananufaika na maji safi na ya kutosha.
Huku uhaba wa maji ukiendelea kuwa changamoto kuu katika kaunti ya Makueni, wadau mbalimbali wanaohudumu katika kaunti hiyo wamekongamana ili kujadili na kutathmini hatua zilizopigwa katika kukabiliana na tatizo hilo la maji na jinsi ushirikiano baina ya mashirika hayo yanaweza kuwafaidi wakazi wa Makueni kupata maji.
Kupitia kwa idara ya USAID Stawi ambayo wameleta kongamano hii pamoja, tumekutana na wadau ambao wamekuwa wakifanya katika sehemu mbalimbali za Makueni ili tujadiliane kuhusu jambo hili la maji, ili tutafute njia ambayo tutakuwa tukifanya kazi pamoja, kama ni kusaidiana kifedha, kama ni kusaidiana kuhakikisha kwamba mabawa yakishachimbwa ama zikishachimbwa ama damu zikishachimbwa, maji haya yanafikia wananchi. Ni jambo ambalo linatutia shaka kwa sababu kufikia sasa bado tuko na deficit ya nearly 30,000 cubic meter ya maji ambayo yanatakikana kila siku.
Gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo akiwahakikishia wakazi kuwa iwapo maji yatakuwa kwa wingi, kaunti hiyo itakuwa na usalama wa chakula na pia nafasi zaidi za ajira zitapatikana. Gavana huyo amedokeza kuwa changamoto kuu ya kuwafikia hilo ni uongozi mbaya na wamo katika harakati za kuwaondoa wanaowarudisha nyuma kimaendeleo.
Ajenda hii pia iko na jambo la food security, kwa sababu tunatafuta maji ambayo yatahakikisha kwamba wananchi wako na maji ya kunywa na pia wanatafuta chakula ambacho wanakitumia na waweze kupata chakula kingine wanaweza kuuza ili kujiongezea ajira. Tunajaribu tuhakikishe kwamba tumebadilisha uongozi. Kwanza ile jambo ambalo linanisumbua, na lazima tubadilishe uongozi wale ambao wanasimamia kampuni hizi. Mwishowe tutakubaliana na wananchi.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa la ABC jimbo la Makueni, Meshak Mukwilu, amewasihi wanaoharibu mali ya umma kukoma kufanya hivyo, huku akikiri kuwa kama kanisa ni jukumu lao kuwafunza Wakenya wakiwemo vijana umuhimu wa kuyatunza mazingira na maji.
Kama kanisa tuko na wajibu wetu, na hasa sana wale wanaharibu mahali maji imetengenezwa, na nikaona kanisa linaweza kuwa na nafasi ya kufunza Wakristo wote, kwa sababu tuko na wao kila Sunday na tuko na nafasi nzuri sana ya kuwafunza. Kama jana nilikuwa nikizungumza na vijana, wasichana na wavulana, the Gen Zs, Nikawaambia kuna haja ya kuharibu soko yetu kwa ajili ya akina mama wanauza vitu pale, wanapata chakula. Tunaweza chukua hiyo nafasi pia ya kuambia watu vijijini waache kuharibu mambo ya maji.
Vilevile imewekwa wazi kuwa suala la maji si jambo la siasa, huku ikibainika kuwa ni haki ya kila mmoja kuyatumia maji na kuhakikisha kuwa yametunzwa, huku mashirika mbalimbali yakitakikana kuunga mkono gavana wa kaunti ya Makueni kupeleka maendeleo ya kaunti ya Makueni mbele.
Mambo ya maji sio political, sio mambo ya siasa, lakini ni jambo la kiungu. Water is not a political thing, it's a godly thing. Your Excellency, hiyo tamko ni lenye nguvu na uzito sana. Tunapoelewa hauwezi ukafanya siasa katika mambo ya maji.
Triza Mwende, Undugu TV.
Afya ya kiakili inapoendelea kuwa swala tatanishi miongoni mwa wengi, shirika la Msalaba Mwekundu limeandaa hafla ya Humanity Walk mwaka 2024 kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Machakos katika eneo hilo ili kuwafahamisha na kuwaelimisha watu hasa vijana kuhusu afya ya kiakili. Wataalamu kutoka shirika hili wamewahimiza vijana kutoteseka peke yao kwa kutafuta msaada wa matibabu iwapo wanapitia mambo magumu, huku wazazi vile vile wakishauriwa kuwa macho na kufuatilia tabia za wana wao.
Afya ya kiakili inajumulisha mawazo yetu ya kisaikolojia na ustawi wetu katika jamii. Afya hiyo vilevile inaathiri jinsi mtu anavyofikiria, anavyohisi na anavyofanya matendo yake. Vilevile inasaidia katika kufanya maamuzi ya kimsingi, mahusiano baina ya watu na jinsi ya kuhimili msongo wa mawazo, hivyo kupelekea afya ya kiakili kuwa kiungo muhimu katika maisha ya binadamu.
Mental health is any condition that affects somebody's moods, behaviors and thoughts. Now you find that some of these conditions can be in form of depression, anxiety, and you find that when it affects your moods, it affects your thoughts and your behavior, it becomes a mental health condition.
Licha ya umuhimu wa suala hili maishani, imekuwa changamoto kwa wengi kuwa huru kujieleza kwa washauri nasaha ili kupata usaidizi. Ni kutokana na hilo ndiposa shirika la Kenya Red Cross likaanzisha vituo vya kutoa ushauri huo kwa njia ya simu ili kuwafikia wengi.
According to me, features of a good call center, a call center needs to have adequate space, good sound regulation, so that the caller can be able to feel confidential. Another thing, we need to have good contact management using the proper data management system. We need to have integration between the computer and the telephone that usually offer the services. Another thing we need to have is automatic response, interactive response. When a caller calls, there is something that the software that directs them towards us. Now,
Kulingana na mwanasaikolojia wa shirika hilo Evans Dalizu, afisi yao imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na Wizara ya Kitaifa ya Afya, huku tayari wakiwa wanawafikia wengi kupitia nambari yao ya dharura ya 1199.
And we are a team. Sometimes we have even 3 counselors per shift, maybe even 4. So when a counselor is on session and a call comes in, the caller will be received. They'll write the detail down, and then they'll forward it to the counselor after they are done with the session.
Shirika la Red Cross kwa ushirikiano na serikali za kaunti mbalimbali pia inaendelea na hamasha katika kaunti mbalimbali nchini ili kukabiliana na tatizo hilo. Katika kaunti ya Machakos, shirika hilo limeandaa hafla ya kuhamasisha wanafunzi wa shule za msingi kuhusu matatizo ya kiakili. Lakini je, sababu za kuwalenga wanafunzi ni zipi?
Some of the issues that we talk about, they are given out or they're talked about by children. So we pick the themes that they have talked about or the areas that they have covered. And this year was about mental health. So that is why we work with kids, because we know that it starts from them.
So many challenges start at a very young age. That's why we are involving schools.
Katika hafla hiyo yenye kauli mbiu afya bora inajumuisha afya bora ya kiakili, serikali ya kaunti ya Machakos imetoa hakikisho kuwa inaweka mikakati ya kuimarisha vituo vya kusaidia walio na matatizo hayo.
You'll find that there are so many workers who deal with mental health, who teach even in the communities. They are taught on how to deal with mental health issues. They are taught, we even create awareness on those mental health issues. You will find that even in some communities, some people doesn't know what is mental health, mental illness. You will find that there is stigma. So governor is ensuring that every community is well covered.
Wakati ambapo unyanyapaa bado unasalia changamoto kuu katika mapambano dhidi ya matatizo ya kiakili nchini, wataalamu wanawahimiza walioathirika kujitokeza na kusaka usaidizi.
It is good for us to know that whenever you feel that you're not okay, your whole body will not be okay. So just reach out to us.
Masisami, Undugu TV.
Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa Rais wa Rwanda Paul Kagame ameelekea kujiongezea miaka 5 mingine katika utawala wake wa miaka 24 nchini humo. Kagame amejizolea asilimia 99 ya kura huku asilimia 79 ya kura zikiwa zimehesabiwa tayari. Rais huyo mwenye umri wa miaka 66 hakuwa na mpinzani wa kumpa kiwewe katika uchaguzi huo, kwani wapinzani wake wawili wamegawana asilimia 1 ya kura zilizohesabiwa hadi kufikia sasa.
A very good show of the level of growth and democracy in our country. We were able to campaign the whole country for 3 weeks and there were no serious incidents or no big problems that you could make issues we found were ignorable. So I would say that it's a big step. You found that people of Rwanda have really matured politically. They received us happily. They welcomed us. They gave us gifts on the way. They danced for us. So you would see that the country really has grown, developed democratically. It's so much different from 2017.
Kutoka Rwanda na fululiza hadi katika mataifa ya Ulaya ambapo katika michuano ya kirafiki iliyofanyika usiku wa kuamkia leo, Rosenborg ilitoa ushindi wa bao 1-0 katika mechi dhidi ya Manchester United, huku Fortuna ikitingisha wavu mara 5 katika mchuano dhidi ya Galatasaray.
Rosenborg.